Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Leo tuko hapa pamoja na makamishoners, kwa maana wajumbe wa bodi yetu, kwa ajili ya kukagua ujenzi ambao umeanza mwezi Machi mwaka huu. Ni ujenzi unaojengwa kupitia mradi wa HEET ambao unasema ni matamanio ya matukio makubwa kwa ajili ya haya masuala ya elimu ya juu, na ujenzi ni takribani bilioni 8 za Tanzania. Ndio takriban fedha inayotumika hapa. Ni jengo ambalo litakapokamilika mwakani mwezi wa tatu, sasa ni mkataba mwaka mmoja, tunategemea kwanza litakuwa na sehemu za kumbi za bunifu, itakuwa na kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano ya wanasayansi, lakini pia kutakuwa na maabara ambazo tunasaidia watafiti wetu na ubunifu wanapofanya tunaita prototyping, rapid prototyping, wanapotaka kutengeneza sampling kifani kutokana na zile bunifu na gunduzi zao. Kwa hiyo hili jengo litakuwa na uwezo wa kuwasaidia kufanya hayo, lakini pia tukumbuke kwa maana ya kwamba hili jengo pia litasaidia tunapotoka kule Dar es Salaam kuja hapa, ina maana kule tunaacha nafasi kule Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba wabunifu wengi pia watapata fursa pia kupata atamizi kule Dar. Kwa hiyo ukumbi wetu kule Dar es Salaam wa ule ukumbi wa ubunifu na atamizi pia itaongeza ile capacity. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana katika mchango wa sayansi pamoja na ubunifu hapa nchini hapo tutakapokamilika mwakani. Nashukuru sana.
Mimi naitwa John Kondoro, ni mwenyekiti wa Tume ya Sayansi na Teknolojia au Commission for Science and Technology COSTECH. Na tuko hapa kwa ajili ya kukagua ujenzi wa jengo la COSTECH, kwa maana kwamba COSTECH inatarajia kuhamia Dodoma makao makuu, na hili ambalo tunalokagua hapa ni jengo ambalo ndio itakuwa makao ya COSTECH. Na tumefika hapa tumeridhishwa na hatua ambazo zimechukuliwa na jinsi ambavyo mkandarasi amefanya kazi, kwa maana kwamba kulingana na mkataba tayari yuko mbele kwa 3%, na matarajio ya mkataba ni kwamba aweze kukabidhi jengo baada ya mwaka mmoja, kwa maana kwamba mwezi Machi mwaka 2026, na inatutia matumaini kwamba kwa kasi anayokwenda nayo tunaamini kwamba mwezi Machi mwakani mwaka 2026 jengo litakuwa limekamilika na litakabidhiwa kwa COSTECH ambayo ndio inasimamia hapa nchini masuala ya utafiti na masuala ya uendelezaji wa sayansi, teknolojia na uvumbuzi.
Okay, kwa jina naitwa Razak William, ni mhandisi kutoka Tiri Construction Limited na ni site engineer wa huu mradi ambao tunaendelea nao saizi, na mpaka sasa tumeshakamilisha miezi 4 na kazi hii inatarajiwa tuikamilishe kufika tarehe 23 mwezi wa tarehe 24 mwezi wa 3 2026, na tunahakikishia kuwa kazi itakuwa vizuri na tutaifanya kwa kiwango kama kinachohitajika kulingana na makubaliano ya kimkataba.